Yes, of course, mimi naitwa Ali. Karibu kwenye exclusive interview na Shehati Juma Manucho, mchezaji wa timu ya Fountain Gate. Kama tunavyofahamu, kesho Jumamosi kuna mchezo kati ya Fountain Gate dhidi ya Simba Queen, mchezo wa hisani ambao umeandaliwa na mke wa rais wa awamu ya tatu, mama yetu Anna Mkapa ameandaa mchezo huo wa hisani kama ni siku ya kumbukumbu ya kuidhinisha miaka 25 ya kampuni yake ya kusaidia watu ambao wasiokuwa na uwezo. Tuko na mchezaji wa Fountain Gate Shehati Juma atazungumza kuelekea katika mchezo. Shehati, mambo vipi?
Fresh.
Bwana, hongereni na poleni kwa mazoezi.
Asante, asante.
Mazoezi yakoje kwa siku ya kwanza na ukitazama mnaandaa kuelekea katika mchezo wenu dhidi ya Simba?
Mazoezi tumefanya vizuri, tumemaliza mazoezi salama, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tupo tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho.
Mnaenda kuona kukutana Simba Queen mabingwa, lakini pia ni mchezo mgumu. Unaamini mnaenda kukutana mchezo wa aina gani?
Kwanza kabisa mchezo utakuwa mzuri kwa sababu timu zote zinajua, na naweza nikasema hivyo kwa sababu zimeshakutana mara kadhaa katika ligi, kwa hiyo tegemea mchezo mzuri kutoka kwenye timu zote mbili.
Wewe ni ingizo jipya kwenye kikosi cha Fountain Gate. Kwa mara yako ya kwanza unaenda kucheza katika mchezo wa Simba Queen ukiwa na uzo wa Fountain Gate. Unajisikiaje kuwepo katika nafasi hiyo na sehemu hiyo ukitazama ni mchezo ambao kwanza utakuwa na medali kwa maana ya mshindi na aliyoshindwa?
Mchezo ni mchezo tu. Mimi nasema kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu. Nipo katika nafasi ya kuwepo katika timu ya Fountain Gate. Vile vile nasema taperform tu vizuri kwa sababu nimejiandaa, niko na mazoezi ya kutosha. Basi utegemee mchezo mzuri kutoka kwangu na timu nzima Fountain. Tuko vizuri.
Soka la wanawake linakuwa siku hadi siku. Kucheza katika uwanja mkubwa wa Benjamin Mkapa ilikuwa ni national team tu, lakini sasa hivi vilabu vingi vinapata nafasi ya kucheza katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Binafsi unaliona wapi soka la wanawake kwa siku za usoni?
Kwanza kabisa tunajitahidi kusogeza mbele nafasi tunazopata kwa sababu mpira wetu umeanzia chini kidogo tofauti na wenzetu. Kwa hiyo nashukuru wadau, shirikisho ambao wanatusapoti kutusogeza sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo tegemee makubwa kwenye soka letu kwa sababu tunaomba wadhamini waongezeke, wawe wengi ili tufike mbali zaidi.
Lakini mchezo kesho mgeni rasmi ni rais aliyekuwa rais wa awamu ya 4 Jakaya Mrisho Kikwete. Kwa mara ya kwanza baada ya kutoka madarakani anakuja kutizama mchezo wa soka la wanawake Simba Queen dhidi ya Fountain Gate. Nini unamwahidi Rais Kikwete?
Ategemee mchezo mzuri, hatutamwangusha. Tufanye kitu kizuri sababu tumejiandaa, naweza nikasema hivyo. Kwa hiyo mchezo utakuwa mzuri, hatutamwangusha.
Wito wako kwa mashabiki na wadau wa soka la wanawake siku ya kesho kusogea hapa, makingilio ni bure. Waambie neno moja kuja kujumuika na nyinyi siku ya kesho.
Wajitokeze kwa wingi kuja kutusupport. Ni hivyo tu.
Bana, niseme asante kwa timu yako.
Asante.